Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Esma Platnumz na mashabiki hawa wa Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake huwa Instagram aliweza kuposti picha hapa ya Esma Platnumz na kutuambia ya kwamba tuna habari ya Esma Platnumz, tuna habari ya dada yake na Diamond Platnumz, jambo ambalo maswali yalikuwa ni mengi. Je, ni habari gani hiyo? Lakini kuna shabiki hapa wa Mange Kimambi amekuja kutusanua nini kinaendelea kwa Esma Platnumz. Shabiki huyu amekuja akatuambia ya kwamba Esma Platnumz anafunga ndoa ya kimya kimya wikendi hii. Esma Platnumz anafunga ndoa ya kimya kimya wikendi hii na Makonde. Sababu kubwa ambazo zinamfanya Esma Platnumz afunge ndoa, Esma Platnumz ana mimba. Makonde kashafanya ya kwake. Kwa hiyo inabidi Esma Platnumz tu afunge ndoa na Makonde. Na ni wikendi hii tu, na ni kati ya Jumamosi au Jumapili, Esma Platnumz atakuwa ni mke wa Makonde halali kabisa, atakuwa ni mke halali wa Makonde. Moja kati ya shabiki ambaye amekuja kutusanua kwamba Esma Platnumz wikendi hii atafunga ndoa. Esma Platnumz amebahatika kuwa na watoto wawili ambaye ni Taraji na Taia, na huu ujauzito kama Mwenyezi Mungu atambariki aweze kujifungua salama, atakuwa na mtoto wa tatu. Nafikiria kwa mawazo ya Esma Platnumz, anawaza apate baby boy, anawaza kupata mtoto wa kiume kwa sababu hawa wengine wote ni wa kike. Nadhani ndo maombi ya Esma Platnumz. Kwa hiyo tutegemee ndoa ya Esma Platnumz na Jembe, yani Makonde huyu. Lakini nafikiria hivi, kwa nini 2024 kila mmoja anafunga ndoa ya kimya kimya? Haji Manara amefunga ndoa ya kimya kimya. Tunaenda kwa Esma Platnumz na yeye atafunga ndoa ya kimya kimya. Tutakuja kushtuka Diamond Platnumz amefunga ndoa ya kimya kimya. Sijui nani kafunga ndoa ya kimya kimya. Sasa hivi ni mwendo wa kimya kimya. Yeye dada akaja akatia maoni yake akasema kwamba habari iliyotufikia usiku huu ni kwamba Esma anafunga ndoa ya kimya kimya weekend hii na huyo bwana yake. Na sababu juu ya kufunga ndoa hiyo ni kwamba Esma Platnumz ana mimba ya jamaa huyo. Ila wadada wa Tanzania wanapenda kuzaa. Na hisi Esma anatafuta baby boy labda, ila du, sio hapo Esma atakuwa ana watu wanne wanaomtegemea kuwalea na kuwavalisha na kila kitu. Anyway, hebu acha enjoy na maisha yake. Kisha akaweka emoji za kulia. Unaambiwa Esma Platnumz atakuwa na watu wanne ambao wanamtegemea, Taia, Taraji na huyo mtoto ambaye wanategemea kumpata siku za hivi karibuni, lakini na bwana yake. Kama utakuwa umeelewa maoni ya dada anazungumzia nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini kwa nini mnamuonea wivu? Hebu mwacheni, kila mtoto anapokuja anakuja na riziki yake na bahati yake. Lakini huyu hapa akaja akasema Anko Nasibu yupo jamani, wacha azae, akisha apeleke kwa bibi yake. Kila mtoto ana baba yake, lakini wacha waoane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wana uzazi jamani, akaweka emoji za kunyosha mikono. Mimi ni mmoja tu, lakini nalia naye na hangaika naye, mtu anapiga wanne. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utasikia kila mtoto anakuja na riziki bahati yake. Utasikia kila mtoto anakuja na riziki yake na bahati yake. Lakini Esma Platnumz adamu kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila binadamu, Esma na biashara yake, alafu mtoto ni wa baraka, mtoto ni baraka wa kusema Mario Mario hivi. Aliolewa na yule jamaa ambaye anaitwa Msiza, akatumia umaarufu wa familia yake, kumbe alikuwa ni tapeli mkubwa tu. Hebu mwacheni aenjoy na familia yake, mwache aolewe, kwa sababu anapigwa na vitu vizito, anapambania, anapata penzi jingine.
Anaolewa tena. Mwacheni dada wa watu wa enjoy na mwanaume wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio wanapenda kuzaa tu na kuolewa pia. Kila mtoto ana baba yake, kazi ipo. Sio kwamba wa mabinti au wanawake wa Bongo wanapenda kuolewa tu na kuzaa pia, kwa sababu kwa Esma Platnumz kila mtoto hapo kwenye hao watoto wanne, kila mtoto ana baba yake. Kila mtoto ana baba yake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.